Yes, hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi ndani ya ZZ Production kitengo pale jumba la burudani kuna mgojosoni hapa. Hii hapa sound ya Fadlu DJ kutoka ZZ Production jumba la burudani, nazidi kukandamiza na picha bomba zaidi hapa. Wasema chuma kinakwenda kwa jina JACKPORT au unaweza kusema King of Gambe of the Chosen one by the name, anazidi kulichapa jaramba ili hapa. Hii hapa sound ya babao, sound ya kifalu. Hebu tuendelee kugusa pale ambapo tuliishia katika episodi safi iliyopita. Bado tuko na hadithi ya kibabe zaidi juu ya mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Bike Man, mwamba ambaye aliweza kuliwa mke wake kwa mchezo wa tamaa ya kamari tu. Lakini sasa tuko na mambo mengi sana katika episodi hii, tutakwenda kufungulia vitu vingi sana ambavyo vimejificha. Lakini kumbuka picha kwamba inatokea kitengo pale kwa 0686414059 tutazidi kwenda sawa zaidi. Basi unaunganisha pale ambapo binti mwanamama ambaye anakwenda kwa jina Lady Choi alikuwa hataki mtaalamu Yijwa aweze kugundua kwamba ameweza kupata mtoto. Lakini pia kwa sasa hivi taifa basi wasumbuliwa sana na ugonjwa wa tauni. Hivyo mwanamama aliweza kumwomba mlinzi wa karibu sana wa mfalme aweze kufanya maarifa ya kwenda kumtafuta mtoto ili aweze kubadilisha mchezo. Lakini pia mtoto afike nafasi tu ya kuweza kupelekwa kwa babake, yani Bike Man, aletewe mtoto ambaye kwa sasa atakuwa na ugonjwa na hali mbaya zaidi. Hiyo itakuwa ni kinga kwa ajili ya maisha ya kijana wake tu kwa hapo baadaye zaidi, kwa sababu katika bloodline ya kifalme ni kwamba wewe chalia ipogo. Basi mtaalamu Yuson aliweza kufika na mtoto kwa mtaalamu. Anasema kwa sababu ujauzito ulikuwa ni wa miezi 6, lazima tu mtoto ni wa kwako Bike Man. Mwanaume alifurahi sana kuona amepata jembe. Yeye anasema mtoto ana mikono ya kucheza kamari. Kizaazaa zaidi. Man Bike anasema hakika mtoto ni wangu. Hai sasa ilikuwa ni furaha sana kwa mtaalamu kwa sababu alifanikiwa kupata mtoto ambaye ni mtoto wake wa halali zaidi. Hai sasa upande wa pili kwa mfalme alihitaji kwenda kumwangalia mwanamama tu kwa kile ambacho amekisikia juu ya uvumi wa kwamba ameweza kujifungua mtoto. Lakini mfalme alikuwa na machungu zaidi kwa sababu alihisi kuna jambo halijakaa sawa zaidi. Lakini pia upande wa pili kwa mwanamama tu alikuwa anatoa machozi ya kwamba mtoto ameshakata moto. Lakini sasa kwa mastermind nje wa upande wa pili, leo alikuwa anafanya shughuli ya uchoraji tu. Aliweza kufika kijana wake ambaye amempandikiza katika jumba la kifalme. Anasema kuna uvumi ambao umetoka. Anamwambia lakini hiyo taarifa ni ya uongo tu. Huyo mtoto yuko sawa wala hajafa. Kwa hiyo kisha unamtafuta Bike Man. Bila mashaka uweze kumwangamiza Bike Man. Namhitaji huyo mtoto kwa sababu anaweza kuja kuwa silaha yangu kubwa zaidi. Basi hakika bila mashaka yote mtaalamu aligundua kwamba mtoto hajafa. Sasa nani ambaye alimletea taarifa mtaalamu? Lakini pia alimwambia bwana mdogo, wewe makini sana kwa kile ambacho anaenda kukifanya, tengeneza nafasi ya kwenda kumuua Bike Man. Anasema na baada ya hapo anamhitaji mtoto tu. Lakini pia upande wa pili kwa mfalme alikuwa anatuma vijana wake wawili kwa siri sana waende kumtafuta mnyabumbu Bike Man. Wao afika anakuta ngoma ni kwamba ni Peru, ina maana mjuba hayupo. Sasa hapa kuna watu zaidi ya wawili ambao wote wanamtafuta Bike Man. Kuna wale wawili afu kuna huyu mmoja ambaye ametumwa na Injwa. Lakini wa Black Ninja wametumwa na mfalme. Alikuwa anamkimbiza mtaalamu huyu kwa ajili ya kuimaliza kazi ambayo ametumwa na mfalme. Lakini baadaye waliweza kumtuliza tu. Lakini shida ni kwamba kuna mnyabumbu ambaye aliingilia mchezo huo na kuja kuharibu mambo, aleta kizaazaa huyu Black Ninja mwingine. Sasa najiuliza kwa nini anahitaji kumsaidia mtoto. Wasema ni nani na nini ambacho nafanya? Anasema kama unahitaji kumwangamiza baba haina shida, lakini mtoto lazima nitoke naye. Mwanaume Bike Man akapata upenyo kuweza kukimbia na chali yake. Lakini kuna mtu mmoja mtamu wa kurusha mishale aliweza kuingilia katika mchezo, na baadaye mwanaume alimini mtoto ameshaweza kupoteza maisha, kwani alipigwa na ile star kininja zaidi. Akiwa ameamaa analia tu kwa kile ambacho anahisi chali wake ameshapoteza. Alikuwa anasema kwa sasa hana kitu chochote ambacho kimesalia zaidi zaidi aweze kuuawa tu. Lakini mtamu kabla hajamuua walisikia mlio wa mtoto. Anasema hakika mtoto mbona kama yuko poa, yaani chali ni kwamba amebahata bahati ya kuweza kusalia. Baadaye alipeleka vitu vyote ambavyo ni ushahidi kwa Giumo, akidai ya kwamba kwa sasa kila kitu kimekaa sawa. Lakini mzee amwambia wewe bado hujawa na uwezo wa kuweza kunidanganya.
Anasema sasa nini ambacho nafikiria kwa wakati huu? Nisamee mkuu wangu kwa kile ambacho nimekifanya kama hakiko sawa. Mtaalamu aliweza kumuita yule mwanamama mmiliki wa madangulo, aliweza kumpatia nyangi zaidi ya 500, lakini kwa kazi moja tu. Anasema hebu imalizie hiyo kazi, kisha unamaliza mtu huyo, baadaye unaniletea mtoto. Sasa upande wa pili kwa mtaalamu Yun, anaonekana alikuwa amerejea akiwa na mishale. Hapa alikutana na mtoto wake. Wale vijana wawili waliotumwa na The King waliweza kumwona mtaalamu na agundua tu huyu ndio muhusika ambaye ameletea kizaazaa zaidi. Lakini upande wa pili sasa, baada ya Nyang'au kukamatwa, Yun anasema wewe, anasema mtoto amekufa, hauna kitu kingine cha kuniambia, kwa sababu sikutegemea hata kwa wakati mmoja kama ungekuwa msaliti kwa upande wangu. Lakini pia siwezi kuambatana na watu ambao wako tayari kwa ajili ya kunigeuka, na hata hivyo siwezi kuwa na msamaha juu ya watu kama nyie. Anasema lakini ukiniambia mtu ambaye alikutuma hii kazi, nenda kufanya uwe salama, lakini pia maisha ya mtoto wako ataendelea kusalia akiwa vema. Tofauti na hapo nitamfanyia kitu kibaya zaidi binti yako. Sasa bwana mdogo ndo anashtuka, anaona mbona mchezo umekuwa hatari zaidi. Lakini pia nakumbuka mtu ambaye alimtuma alishawahi kumpa mwongozo zaidi, Mkali Yinso. Sasa nini ambacho tufanye mtaalamu? Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata kujua hatima kile ambacho atakifanya mtaalamu.